Kwa sababu watu wengi hawajui maana ya sadaka. Ndio maana walifungwa sana njia zao, na watu wengi wamefungwa sana vipawa na huduma zao, kwa sababu wengi hawakujua maana ya sadaka. Ngoja nikwambie kibinadamu kabisa. Hivi wewe ukiingia kwenye ufalme wa Mungu, Mungu atakuaminije ili akupeleke kiwango? Tumeokoka, kuokoka ni kusajiliwa. Unaanza kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, umesajiliwa, mbingu zinakutambua. Sasa kuna kutembea na Mungu. Anatembeaje na mwanadamu mpaka ifike mahali anakuamini kuliko watu wengine? Hata kama wote ni watakatifu, lakini Mungu anatakaga kuhakiki mtu amwamini. Hivyo utatembea na mtu ambaye hujamwamini? Wewe utamwachia vitu vyako mtu ambaye hujamwamini? Sasa kwa nini Mungu iwe rahisi tu kuamini kila mtu? Hata watoto wako mwenyewe, kuna wengine ambao humpi ufunguo wa chumbani kwako. Lakini kuna mwingine unamwambia nenda fanya usafi kule chumbani kwangu, saa mimi nimetoka. Lakini mwingine ni mtoto wako umezaa, lakini haendi kuingia chumbani kwako. Si kwamba unamchukia, unampenda, lakini bado ana madhaifu. Akiingia huko atachukua drawer ya mama, atachukua kaakiba kama kapo, na ukija kumuuliza mama, sio mimi. Mpaka umbane vizuri ndio aseme ilikuwa nimechukua. Kuna mtu nasema naye hapa, sadaka ya dhabihu na sadaka ya fungu la kumi, usipojua sadaka hii kwa kina, ndio maana watu wengi wanapita kwenye wakati mgumu. Alafu Mungu anasema na mataifa yatajua kwamba wamebarikiwa, lakini hawabarikiwi. Tatizo liko wapi? Tusome kitabu cha Malaki alafu nitakwambia. Kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki. Si ndio watu wa Mungu? Malaki sura ya 3. Anzia ule mstari wa 7. Tokea siku za baba zetu. Anasema tokea siku za baba zenu. Mungu anawaambia mmegeuka upande. Kwa hiyo wanadamu juu ya utoaji wa zaka huwa wanageuka. Mkayaacha maagizo ya Mungu, wala mkuyashika. Anaposema mmegeuka, maana yake mlikuwa mnayajua, mlikuwa mnayatenda, baada mkaacha. Alafu Mungu anasema nirudieni mimi. Mungu ni wa ajabu sana. Nirudieni nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema tukurudie kwa namna gani? Angalia point mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Mwanadamu atamwibia Mungu? Ninyi mmeniibia mimi, lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Angalia. Na mimi nataka kuuliza, hivi wewe unaweza kumuibia Mungu ukafanikiwa? Kama tunajua hiyo kanuni, kwani tunahangaika na Kristo alafu Kristo sio lipa? Angalia hapa sema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi. Maana yake kama ulikuwa unajua namna ya kutoa ukaacha, mbele za Mungu inakuwa laana. Laana sio kufa kimwili, laana ni kuzuiliwa mafanikio yako ambayo Mungu alikusudia yafikie. Leteni zaka kamili, kwa sababu alisema huko mstari wa 7 mwana wa 8 anasema nirudieni mimi. Sasa anawaambia hapa mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ikiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Hakuna mahali ambapo Mungu anasema mkanijaribu kwa njia hiyo. Asema Bwana majeshi, sio asema pastor, sio asema dini fulani. Asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Maneno haya ni amina au ni uongo? Kama ni amina, wewe umeyaona kwa kiasi gani? Na kama hujayaona, tatizo liko wapi? Sikiliza wana wa Mungu. Namba 1, leteni zaka kamili ghalani. Leteni zaka kamili wapi? Ghalani. Leo ungesema leta madhabahuni, mahali Mungu anapokelea. Alafu Mungu kwa nini ameweka sheria yake hivi?
Wanafikiri kwa nini Mungu ameweka sheria yake hivi? Anataka kuona nani mwaminifu. Sio kila mtu anasema nakupenda, nakupenda ndio yuko hivyo. Wengine ni maneno. Kwa nini Mungu ameweka hivyo? Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliyemuumba mwanadamu ambao ni mimi na wewe, na viumbe vingine visivyoonekana kwa macho ya damu na nyama, anaviumba ndege na kila kitu na milima na mabonde na kila kitu. Alafu anakuwekea hii sheria. Anamaanisha nini? Ina maana Mungu anakuaga na njaa ya kutaka yeye kula? Jibu ni hapana, si ndio? Kwa nini ameweka hivi? Na umewahi kugundua ni kwa nini ameweka huu mtego namna hii? Alafu unaambia leta zaka kamili. Maana yake kama huna kamili huwezi kutoa kamili. Kama unayo, Mungu anataka utoe kamili. Swali ni kwa nini? Mimi nataka uelewe vitu kabla hujasema amen amen na kushangilia. Kwa nini? Na tunakosea wapi? Na sisi tu wana wa Mungu aliye hai. Angalia sheria yake alivyoweka. Kama unaweza kunisaidia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22. 22 na 23, hapo mstari wa 22 23. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 anasema hivi: usiache kutoa zaka ya fungu la 10. Hapa anaifafanua zaka ni nini? Ni ya fungu la 10. Katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Tunaenda sawa eh? Nawe utakula mbele za Bwana. Mungu anakuhakikisha unapofanya usiache. Watu wengi wameacha. Anaposema toa zaka kamili, watu wengine hawatoagi kamili. Sasa angalia, nao ukifanya kwa uaminifu, anasema utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apakalishe jina lake. Zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo. Lengo lake ni nini? Angalia mstari unaofuata. Ili, sema ili nipate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. So utoaji ni ibada. Utoaji ni nini ndugu zangu? Ibada. Anasema upate kujifunza. Lengo la kutoa sadaka ili weje? Upate kujifunza kumcha Bwana. Kwa maana unapotoa pungufu, wewe hujamcha Mungu, hujamwamini Mungu, na Mungu atashindwa kukuamini wewe. Tunaenda sawa? Na watu wengi wanajua zaka kamili, lakini wakati mwingine wanajitetea, Mungu anajua sina. Amepata 500 ameshindwa kutoa 50. Amepata 1000 ameshindwa kutoa 100. Anaiona ndogo, anaona kwa Mungu haijali. Mungu anachotaka ni ili wewe ujifunze kumcha, aone uaminifu wako. Sio kwamba Mungu anataka hiyo 50, yeye anataka moyo wako aone utatembea pamoja naye ili asababishe kukubariki. Sasa nijaribuni muone. Ni sawa si sawa? Watu wanakoseaga inapofika shilingi 500, shilingi 1000, 3000. Wengine wanakuwa waaminifu kutoa hapo hivyo vichenji, na inakuwa ni jambo la baraka. Lakini inapoanza kufika maelfu, malaki, mamilioni, unaona watu wanasitisha. Basi njia zako zinafunga kuanzia hapo, na anayezifunga ni Mungu mwenyewe. Ndio maana ananiambia nirudieni mimi. Kipindi cha nyuma nilikuwa nafanyaga kazi ya jua kali baada ya kuacha kazi ya kuajiriwa. Na wakati naanza kufanya kazi zangu, pamoja na mapito ya kuandaliwa kihuduma, lakini nilikuwa napata 1000, napata 500, ninakata fungu la 10. Kabla Mungu hajaanza kunifundisha juu ya sadaka ya agano. Mungu hawezi kukufundisha juu ya sadaka ya agano kama moyo wako bado Hujaamua, haujampendeza, hujawa mwaminifu. Mmenielewa kitu nimesema? Kwa hiyo wakati natoa 500, ilikuwa tuna ibada mbili, siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa na Jumapili. Kwa hiyo nikafundishwa, nikaambiwa kutoa zaka kamili. Mtumishi mmoja akafundisha akasema, kama una shilingi 1000, kipindi hiyo ni hela nyingi, na shilingi 1000 unatakiwa utoe shilingi ngapi? 100. Alafu akaniambia wewe ukitoa shilingi 70 hiyo ni zaka kamili? Kaambia hapana. Akasema bora usingetoa, lakini Mungu anataka zaka kamili. Kwa hiyo katikati ya ibada naenda kanisani, unakuta ni shilingi 150, shilingi 100. Na kipindi hicho tunapewa risiti kanisani. Kuna kitabu ukikata unakatiwa ya fungu la 10, unatoa risiti. Kwa hiyo risiti zangu ziko nyingi mpaka sasa nimezihifadhi, za shilingi 70, shilingi 50, maana ilikuwa shilingi 5 ile ya gobore ilikuwa inafanya kazi bado. Siku moja nikapewa neema ya kuona katika roho. Alafu nikaona shilingi 200, shilingi 150 zinapanda juu, zinapokelewa. Naona kwenye dirisha la mbinguni zinapokelewa, zinaingizwa. Alafu nikasikia ni sadaka zimpendezazo Bwana. Ndipo nilipofuatilia, ni sadaka zinazompendeza Bwana. Kwa hiyo nimempendeza Mungu kwa kutoa hizi hela. Mungu akaja akaniambia hivi, yeye haangalii sana hizo hela, anaangalia moyo wako utii. Yeye haangalii sana hizo pesa, anaangalia unapotoa ule utii. Ule nini? Utii. Ndipo akaanza kunifundisha. Akaniambia fedha hizi zinapokuja kwenye ulimwengu wa roho zinathamanishwa thamani yake. Kaniambia unaona kila taifa ina fedha zake. Taifa la ulimwengu, nchi yako, kuna mataifa mengine kama Kenya, Uganda, Tanzania na wapi na Amerika wapi. Haya mataifa, kila taifa lina pesa yake ambazo zinatambulikana. Anasema zinapokuja kwenye ulimwengu wa roho, zile fedha wanatoa binadamu, mimi nachukua thamani ya uungu wa Mungu, thamani yake. Ile thamani yake kwenye ulimwengu wa roho ndio ambayo unakusanya kujenga material ya nyumba yako ya ulimwengu wa roho. Yesu aliposema anakwenda kuandalia makao, na baada ya kuja atakuja kuwachukua, maana yake wanaotoa sadaka kwa kumcha Mungu, kwa kutii sadaka hizo, unapotoa 10,000, 20,000, 2,000, 5,000 kila wakati, Mungu anazithaminisha mbinguni, zinageuzwa kuwa material ya nyumba yako ya kiroho. Kama ambavyo mtu anakusanya pesa, ananunua bati, ananunua simenti, ananunua nondo, ananunua nini kujenga nyumba yake, na yeye nyumba yetu inajengwa kwa namna hiyo kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Yule ambaye alikuwa anakaa kwa tajiri anaitwa nani? Lazaro. Alipokufa hakutoaga sadaka, akaenda kuegema kwa baba wa imani anaitwa nani? Ibrahim. Kwa nini? Yeye hakuwa anatoa sadaka. Sadaka zinathaminishwa unapotoa kwa uaminifu. Ndio maana utakuta hata taji zinatofautiana. Mwambie mwenzako hata mbinguni ukifika taji zinatofautiana. Haleluya. Si Yesu anasema utavikwa taji, utafutwa machozi kwa kazi ipi? Watu wengi hawajaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu akanifundisha jambo hilo, nikakaza kuwa mwaminifu. Na alipoona uaminifu wangu, sio pesa nyingi, sio pesa, maana kazi yangu ilikuwa ya kawaida tu. Niliacha kazi ya kuajiriwa, mimi nilikuwa fundi. Kwa kazi yangu napata 3,000, napata 4,000, nikipata 7,000 nimechanganyia kweli. Lakini naweka fungu la 10. Alafu dhabihu, sadaka ambayo nasema hiari. Kama ingekuwa hiari, Mungu anasema ingekuwa hiari. Kwa nini nimeambia mmeniibia zaka na dhabihu? Sasa kama ni hiari sadaka ya dhabihu, inakuwaje imeandikwa mmeniibia zaka na nini?
Angesema tu mmeniibia zaka ingeeleweka. Kama dhabihu ni hiari. Bwana akanisaidia. Alipoona uaminifu ule, baadaye ndio akanijia, akaniambia sasa nataka kufanya agano na wewe juu ya utoaji wako. Na ukifika hatua hiyo, elewa unakwenda kuacha umaskini. Ukifika hatua hiyo, ujue unakwenda kuacha magonjwa na laana. Unataka nikwambie? Mwanzo natoa sadaka kwa uaminifu. Upi Sumbe? Hasa juu ya zaka. Nikipata 5,000 natoa 500. 1,000 natoa 100. Na nafanya hivyo, naziweka. Inafika Jumatano nazipeleka. Nimepata katikati hapo Ijumaa ibada napeleka. Sijapeleka Ijumaa, Jumapili napeleka. Hata kama ni 50 naipeleka. Wengine wanatoa manoti, kila mtu na nafasi yake. Mimi nachong'ang'ana ni nafasi yangu. Unanielewa kitu nasema? Nikamwambia Mungu nisaidie. Alipoona ule uaminifu ndipo nikakwambia kanifundisha siku ile nilipoona ile sadaka ya 200, 150 inapanda mbinguni. Ndipo akanitamkia uaminifu, ameona uaminifu wa kumcha Mungu. Baada ya muda ndio akanifundisha, akanifuata mwenyewe, akaniambia kuanzia sasa nafanya agano la sadaka na wewe. Ndio mara ya kwanza Mungu ananifundisha. Akaniambia kuanzia sasa ibada kuu utakuwa unanitolea dhabihu shilingi 500. Soma kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Kama umefika sema amina. Anasema hivi: nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa zaka. Imeandikwa hivyo? Imeandikwa kwa zaka, kwa dhabihu. Kwa nini ameacha zaka? Huko kwenye Malaki anasema mmeniibia zaka na nini? Na dhabihu. Sasa ndio anakuja kunifundisha, ambao sisi tulifundishwa tunaambiwa kwa sadaka ya kawaida. Uliwahi kusikia hiyo? Kwa Mungu hakuna sadaka ya kawaida. Ukisikia namna hiyo ni roho za upotoshwaji ama kutokujua tu. Saa ingine unaweza mlaumu mtu kumbe hakujua. Lakini kama anaelewa ni roho za upotoshwaji. Nikusanyieni wacha Mungu wangu. Mimi ni mcha Mungu wako pamoja na wewe, na wewe ni mcha Mungu, na wewe ni mcha Mungu. Angalia. Nikusanyieni wacha Mungu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Sasa kama Mungu hajakutokea fanya agano hili, utajiingiza kwenye mstari ambao huelewi maana yake. Hapa anaweka wazi, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya tayari already. Walifanya nini? Agano. Agano gani? La dhabihu, la sadaka. Mwanzo alikuwa anatoa mpaka Mungu aone uaminifu wako. Sijui naongea na mtu hapa. Mungu anapoona uaminifu, unatoa zaka kama nilivyowaambia, huwezi kuiba. Hiyo watu wanajua. Na sadaka kadri unavyopata unatoa, lakini Mungu anaangalia nini? Uaminifu. Alipoona uaminifu ndipo anakuja kunifundisha, anaambia sasa nafanya agano nawe kwa ajili ya dhabihu, anza kutoa 500 kila ibada kuu. Kwa ina maana ibada ya katikati naweza nikapata au nisipate. Nikipata 100 natoa, pata 50 natoa. Lakini Jumapili ibada kuu ambayo ndio nakwenda kusali, na hakikisha na 500. Kwa nini? Nimefanya agano na nani? Na Mungu. Nikaanza kwa shida 500 na nikadumu. Baada ya muda kama miezi 6 Mungu akanitokea tena. Kama Mungu, wewe watu ambao wana agano la dhabihu, Mungu alikutokea akakwambia usiache mpaka aje akubadilishie. Sijui naongea na kanisa, sijui unangojea sijui baraka za namna gani. Ngoja nikwambie, hauwezi kutoka. Biblia inasema apandacho mtu ndicho. Biblia inasema Mungu hadhihakiwi.
Mkristo kutoka mwanzo miaka 20 mpaka miaka 100 ukabaki hapo, na Mungu naye mcha ni mkuu, na usipanuke. Swala la kwenda mbinguni ni roho yako. Swala la utajiri wa Kristo unahitaji sheria ya Mungu ifuate. Full stop. Hutaki, baki Mkristo kama Lazaro. Ukifa utakwenda mbinguni. Ukitaka utajiri wa Kristo ni utoaji kwa sauti yake. Kwa sauti yake, sio ya mchungaji wala ya kuhani fulani, kwa sauti yake. Na hii lazima ufanye ushirika na Mungu. Kwa hiyo nikafanya miezi 6, akanibadilishia, akanitokea saa ambayo mimi sikujua, akaniambia sadaka zako zimenipendeza mbele zangu. Siku moja nitakuletea daftari langu ambalo nilikuwa naandika kila kitu Mungu anasema. Nina madaftari sijui mangapi. Watu wengi wanapoteza sauti ya Mungu, wanaichukulia kawaida. Mungu akisema na wewe, si unajua amesema na wewe? Wacha vitu vya kuiga. Kwa hiyo naandika, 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 naandika. Hata aliponibadilishia kufika shilingi hizo 2000 nikaandika na tarehe na siku, na ilikuwa na usiku wa saa ngapi. Ilipofika 2000 nikaona kama nimeongezewa mzigo mzito. Lakini kutoka 500 nilipofanya zaidi ya miezi miwili, nakwambia hela zikawa nyingi kuliko hiyo 500 naipata. Yaani mpaka saa nyingine nasema Mungu, badala ya 500 mimi naweka ka 1000. Yaani naambia hii Mungu ni upendo. Yaani nafurahi tu. Naweka 1000 badala 500 kila ibada kuu. Namwambia Mungu ndani yangu, natoa hii kwa sababu umenipendelea Baba, asante. Miezi 6 akaja akaniambia 2000. Nikaona hiye kanyo tata. Lakini asante, nimempendeza mbele zake, si ndio? Nikaendelea. Sasa hapo ndio mitihani kaanza, nisikilize. Ndio hapo mitihani ikafanyaje? Kaanza. Mungu anachotaka, anachokonoa moyo wako. Anasema huyu mtu ambao kila saa akipiga, Baba nakupenda, sina Mungu mwingine zaidi yako. Ni wewe Baba mwenye majibu yangu. Baba shuka. Akishuka anakupa kazi. Lengo lake aone moyo. Si aone tu lugha ya mdomo, aone unachomaanisha. Kwa hiyo hapo nikaanza kupata vipimo. Kazi zikawa tete. Mungu ananipitisha, nikimuuliza anasema nimewapitisha wana wa Israeli jangwani, unataka wewe nikufundishie wapi? Nikamwambia Mungu nisaidie. Inafika siku moja nilisemaga hapa, inafika siku ya Ijumaa jioni kuachia Jumamosi, roho yangu yote namwambia Mungu nisaidie zaka na dhabihu, hasa ile ya agano ya dhabihu. Inafika Jumamosi ananiangalia tu, naenda kazini hakuna kazi. Nilitoaga ushuhuda, nina vyombo vingi tunauza na mke wangu siku ya soko. Kulikuwa na soko huko kila Jumapili mpaka leo nafikiri. Mke wangu anaenda kuuza vio vitu, najua tutapata hela nyingi, na vitu vyangu ni vya thamani kuliko watu walioleta wengine. Lakini hakuna mtu ananunua hata kitu kimoja. Tunakaa mpaka jioni, naenda mama ananiambia hata maji ya kunywa sijapata. Kwani hujaja hata mchana uje uniangalie? Nikamwambia mama, nilijua umeuza, umenunua hata chochote, umetafuna tafuna. Na mimi kule sijapata. Na vitu vipakia na baisikeli yangu, tunaenda kuviweka store. Lakini watu wa mjini wote, hata vile ambavyo vilikuwa vimekaa vyombo namna hii, vimeuzwa vyote, vya kwetu vimekataa. Nakwambia ungeenda kwa mganga. Kama Yesu hakutokei, utakwenda kwa mganga. Saa ya kupimwa kanisa ndio linatikisikaga. Nikampakia mke wangu nyuma ya baisikeli, chwa, kufika nyumbani tukakuta mzee wa kanisa alikuwa tunakaa naye jirani, ni mzee wetu wa kanisa, sisi ni washirika. Watoto wetu mchana njaa zimeuma, wakaitwa na wenzao. Njoo, njoo, njoo. Saa ya kula wanacheza hapo, wanaitwa we Blandina. Njooni. Chakula tayari. Watoto wanajua wanaitana. Wakwangu nao wakaenda.
Wakaanza kula. Akatoka mama mzee wa kanisa. Nani amewaambia kula? Piga kofi pa pa. Kazi ya kila mtu itapimwa. Watoto wamepigwa makofi, tumekuta wamelia mpaka wamelala mlangoni. Na sisi tunakuja saa 12:30 hatujauza hata chochote. Watoto wanalia wamepigwa. Na nani? Na wazee wako wa kanisa. Wewe utafanyaje? Utahama kanisa? Akisimama pale kuleta matangazo kanisani au kufundisha, utamwona ni mtumishi, utaona nyani mweusi. Kumbuka mapito hayo Mungu anaambia nimewapitisha wana wa Israeli jangwani. Nataka wewe nikupitishe wapi? Kwa nikajua hata wewe kupigwa ni jangwa langu. Kwa napaswa kuwapenda. Pende adui zako. Siku hizi watu ni wastaarabu bwana. Mguse tu kidogo hivi ndio utaona wokovu na change. Huko kama Scania. Scania ni gari kubwa, lakini steering wake mtu anacheza na kidole namna hii. Chi, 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 chi. Laini. Lakini chukua Albion ya zamani. Ni ngumu steering mzee kama Fiat. Mpaka ukate kona. Mpaka huo umeshiba. Lakini yote yalikuwa magari. Mimi nashangaga kanisa. Kipimo kidogo kinakushinda. Saa hiyo ndipo tukaingia na watoto wetu ndani ya nyumba. Tukawafariji. Kaambia msiogope. Labda chakula ilikuwa kidogo ndio maana nyie mlinyimwa. Kwa sababu sitaki kuweka chachu kwa mtoto. Hapana, ilikuwa kikubwa baba. Ametoka huko anasema nani amewambia na nyie mje kula hapa, tukapigwa makofi. Nikamwambia msiogope, wale watu ni wazuri. Chakula hicho wanajua watoto wao wanakula sana. Kisingewatosha. Mtoto akaniangalia, nikamwambia kabisa isingetosha. Kwa hiyo wasameheni. Sasa nyinyi mnataka kula nini? Nataka kula wali kwa samaki. Kwa sababu kule walifukuziwa wali na samaki. Alafu mke wangu akaniangalia. Akasema baba, anawaambia watoto hivi na hatuna hata shilingi. Yeye mwenyewe amepigwa vumbi, hata sabuni ya kuoga hatuna. Inabidi nisimame kiwima wima. Wewe unafikiri rohoni mwangu ilikuwa naangalia nini? Nataka niseme. Nikamwambia mama, unajua yale majiko ya mchina yale ya utambi ya mafuta? Tulikuwa na hilo jiko. Nikamwambia mama, hamna mafuta. Ilikuwa yakiishaga, shamba ni mzigo, unaweka chumvi. Eti ndio mafuta yasiishie kabisa. Unafanya kwara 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 kwara. Unaweka chumvi huko ndani. Mafuta ya taa kwenye jiko ya mchina. Mama kawasha zile, zilikuwa la tambi hivi kwa juu hivi. Ikawaka. Nikamwambia mama weka maji. Nikamwambia sasa watoto fungeni macho. Mama ananiambia utawapa nini? Nikamwambia wewe tuliza boli. Lakini roho yangu inaanza kuumuka ndani. Sitasahau hiyo siku. Na sikumjaribu Mungu tena namna hiyo. Sikujaribu tena. Roho yangu ikaanza kuumuka ndani. Kumbuka, huna mtu wa kwenda kumkopa. Huna mtu wa kwenda kuazima. Na hata ukiazima hawakupi, maana utatoa nini? Kodi yenyewe tunasumbuliwa hapa zaidi ya miezi minne mitano hatujalipa. Siku hizi mtu analala jioni mpaka asubuhi, unaamka unasema haleluya, saa ngapi? Sema amen. Nikaambia watoto funga macho. Maana alikuwa wawili tu. Funga macho. Funga macho wanangu. Mama funga macho. Funga macho. Nikaambia mkifungua macho Yesu atawatandika. Msifungue macho mpaka niseme amen. Umesikia? Baba, wakakaa chini.
Vimechafuka, hata sabuni ya kwenda kuosha hatuna. Na unajua vumbi la Ngaramtoni jepesi. Nikaomba, nikamuita Mungu, nikamwambia, Baba, ulibadilisha maji yakawa divai, unaweza ukabadilisha sasa hivi ukatupa wali na samaki, watoto wangu wakala, na utukufu utakurudia wewe. Na watumishi wako wametufundisha kupitia watoto kwa kuwapiga makofi, jina lako litukuzwe, maana hii ni jangwa langu Bwana na mke wangu, ili tufikie kwenye ile mana waliotaka tufikie. Nikaomba rohoni, nikajisahau ninaomba. Watoto wamefunga macho. Nilipokuja kusema amen, kila mtu anakodolea ile sufuria kama imegeuka wali na samaki. Tukakuta maji yamekaa tu namna hii, yanatuangalia. Lakini cha ajabu, ile natafuta sasa, nitawaambiaje hawa watoto? Unajua naomba paka nikasikia ndani ya tosha. Sikia ndani ya tosha. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana yasiyoonekana. Hujafikia hapo, nataka nikwambie, hujaelewa gharama ya wokovu wa Kristo kwenda mahali Mungu anataka uende. Watu wengi wanapita mahali ambapo wanapita wanawakimbilia ndugu zao na kuongea uongo. Ni sawa, unaweza ukafanikiwa kwa muda, lakini unachelewesha miujiza yako ya kumuona Kristo aliye tajiri jinsi ya kukutembelea na kukusaidia. Mwingine anasema ni kwa sababu wewe uliitwa. Kwani wewe ulifichwa? Hata kuokoka si uliitwa? Mungu atusaidie. Wangapi wananielewa jamani? Unaomba mpaka unasikia imeisha. Napata hakika Mungu amesikia. Inakuwaje Sumbe? Hata mimi sijui. Bia imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kile nilikuwa natarajia nikasikia kama najibiwa. Husikii sauti lakini nasikia vile vitu vimejibiwa. Nikasema amen. Watoto wakodoa hivi nakuta maji. Sasa nangojea mama naye anaangalia. Nangojea Mungu aniambie sasa nifanyeje, mbona ameniambia inatosha. Kidogo mama kaniambia, baba wewe ndio umeweka hii hela hapa? Iko wapi? Pembeni mwa jiko hapo hapo. Sebuleni hapo hapo hapo, hii hapa. Noti mpya ya shilingi 1000, kipindi hiyo 1000 ilikuwa hela nyingi sana. Kaniambia si hapa. Nikamwambia hebu toe. Mtoto wangu Naomi akaitoa chapu. Nikamwambia si unaona Yesu amewaletea wali na samaki. Sema amina. Wow, sitasahau. Tena ni jioni ndio giza giza. Tukaondoka na watoto, mimi na mama na watoto wetu wawili. Tumewashika namna, tunaenda kibandani kakiduka kwa jirani yetu. Tukakuta pale kwenye duka mafuta ya kupima ya 50 yalikuwepo, 50 mengi tu. Ukipima 100 ndio karibu nusu chupa. Nunua mchele ilikuwa bei dogo. Nunua kasukari na samaki zinakangwa jioni hapo na mihogo. Nikamwambia watoto wakati ambapo mama anaenda kutengeneza nani, tunanunua mihogo hapo. Tunanunua vimihogo vimekangwa, watoto wangu wanaanza kutafuna hapo, wanafungua, maana walifunga bila kujua. Amani katawala. Kwa hiyo mama anapika, mimi naimba pambio na watoto wangu. Sema amina. Tukamfurahia Bwana, lakini mtihani unaendelea. Siku moja mama sijui anamfukuza mtoto, hana hata shilingi, na mimi nilikuwa nimetoka. Sijui ilikuwaje mama. Kulikuwa na mora pale. Mama anafukuza mtoto anamzunguka hivi. Unajua watoto wakianza kukimbia wepesi, mama ndio anakuwa mzito. Mtoto, wewe mtoto, wewe, mtoto anampitisha huko. Hapo hapo mama alikuwa anaomba hana mbele wala kwa nani, akaokota hela. Hivi uliokota shilingi ngapi? 5,000.
Mimi naangaliaga mtu anapita naona kabisa ni shule yake, lakini wengine hawajui. Unabaki unamuonea huruma, unamwambia lakini unaelewa, ana amani kabisa. Una amani yeye. Kabia bwana, utashinda. Lakini anaweza kachelewa muda mrefu asipoelewa. Ndio maana watoto wetu anafika darasa la 4, akifeli mtihani unaambiwa arudie. Watu wengi wanafeli mtihani, anarudia, anarudia kwenye ulimwengu wa roho, anarudia. Mwisho anakata tamaa. Anasema wokovu haulipi. Ikafika mahali nimepangiwa 2000 ya nini ndugu zangu? Ya dhabihu, sadaka ya agano. Kwa sababu Mungu alikufuata. Akakwambia tangu sasa utakuwa unatoa 500. Baadaye akanipandisha 2000. Siku moja imefika Jumamosi, sina hata ya zaka, sina, sikupata kazi yoyote. Wewe ungefanyaje? Imefika mpaka mchana. Wewe ungesema hata Bwana anajua kwamba sina. Tulifanya agano naye. Si tulifanya agano, akaniambia kila ibada kuu. Si aliniambia kila ibada kuu. Hakuniambia kwamba ukiwa huna basi nenda. Na niambia kila ibada kuu. Kwa narudia ile daftari naangalia nilivyoandika. Kila ibada kuu toa 2000 sadaka ya agano ya dhabihu, ambao nyuma kule ilikuwa natoa kama ambavyo nikipata. Nilikuwa sijapangiwa. Mungu alipoona uaminifu nikakueleza nilivyosema. Sasa nikabidi namwambia Mungu, sasa hapa nifanyeje? Nikasikia neno linakuja ndani yangu, uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Nikaingia kwenye maombi saa 8 mchana siku ya Jumamosi. Naambia Mungu, umesema na neno lako ndani yangu, niwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Ninaomba Mungu, umenipa sadaka ya agano, agizo kila ibada kuu, na kesho ndio ibada kuu. Ninaomba Mungu nipe shilingi 2000 ya agano. Na usiponipa Baba, nitakuwa nimefanya hatia, nisaidie. Ninaomba. Unaomba mpaka unasikia ndani, husikii sauti, huoni maono, maana huwezi kulala mchana, njaa inauma. Unaomba mpaka usikie ndani kile mzigo umeisha. Na mimi nikaomba mpaka nikasikia kama hiyo kitu, ule mzigo umeisha. Kiswahili nisema Yesu unanielewa? Nikasikia baada ya muda tukaongeongea na mama hapo. Nikamwambia mama, hebu ngoja ngoja ninyoshe nyoshe miguu huku. Mama ananiambia, bwana, hebu tembea tembea uende tanani. Mungu atatusaidia. Haya. Katembea. Huyo nikafuata lami, nilikuwa nakaa karibu na lami ya kwenda na manga. Nikaanza kwenda kama naenda Ngaramtoni. Naenda kidogo, napita njia moja wanaita njia ya ng'ombe. Kabla hujafika njia ilikuwa tunaendaga kanisani ya mkato Ngaramtoni kule. Njia ya mnada. Kuna njia ilikuwa inaitwa ya ng'ombe. Pita. Napita natembea, nikasikia mtu anambia, "Hello, wewe wewe. Unaitwa, kuna mtu anakusemesha anatokea huku." Nani? Huku. Naona mtu anakuimbia pipi pipi. Nasema nani huyo? Hello, simama bana. Nasema kuna matatizo gani? Ni nani huyu, mbona mimi simfahamu? Nimeshamsahau. Yule bwana nilimchomea rejeta yake alipofika. Nilimchomeaga rejeta yake. Yeye ana trekta. Rejeta yake ilifumuka, nikaisafisha vizuri, nikairudishia kuishona. Kuna mashine inaitwa Brulemp, unachoma na ile solder. Tulipomchomea siku ile alikuwa mlevi, mlevi mlevi. Ambia fundi tayari, kaambia yeye, umejaribisha yeye, tukaifunga kwenye trekta. Ikawekwa maji, akawasha, akaondoka. Kaambia mbona unilipie langu? Akasema kwenda wewe. Imekuwa tena vita. Na hiyo hela ilikuwa nangojea. Ilikuwa shilingi 5,000 tu. Kaambia nipe bwana. Shilingi ngapi? Nikamwambia 6,000. Ili apunguze anipe 5,000. Wewe hujajua machinga wanavyofanya. Ili afike kwenye lengo. Akaniambia kwenda wewe, sikupi basi. Wenzake waambia Yero, mpe bwana. Sema labda kesho.
Fundi nipe bwana. Nipe bwana. Ndugu bosi nipe bwana. Unataka nikufumue fumue. Kaambia usinifumue. Mambo ya kufumuliwa. Mimi kama mzaa akawasha trekta yake na wenzake hao. Nikamwambia kama huna useme huna au nikurudie. Nikamwambia nenda. Nikakaa. Huyo ndio anakuja. Amenikuta anapiga kelele. Anambia Yero, nisamee bwana. Fundi wangu nisamee. Kaambia nikasema nilikujibu vibaya bwana. Roho yangu inauma sana kila nikikumbuka yeye. No, nini? Bwana chukua hela. Akanipa sijui 12,000. Samahani bwana. Anasema sijui umenifanyaje bwana. Nikamwambia sio, hapana, ni Yesu tu. Wewe ni mlokole? Nikamwambia ndio. Mimi nimeacha naye dakika moja. Tukaongea nikaachana dakika moja, yani nikaona kama ananichelewesha. 12,000 nikaweka hapa. Nikamwambia Mungu baki mbinguni usije duniani, watakuletea umbea. Wokovu na gharama. Ninahangaika nini yote? Ndio maana watu wengi wanaposema hawana, hawaelewi. Kama una agano la sadaka, acha ajizi. Vinginevyo Mungu atakuhesabia laana. Na laana sio kwamba utakufa. Kila kitu ambacho Mungu alikiweka kitapotea. Unabaki Mkristo wa kawaida. Kumbuka Mungu ana matilioni ya watu duniani wanaomtafuta milimani, wanaomtafuta kwenye nyumba, wanaomtafuta sirini, ili Mungu awasaidie. Alafu unapata neema kidogo, unaona kawaida. Mimi nikakataa kwenye mambo ya Mungu, nimekataga. Kwa hiyo nikaondoka, nikajua 2,000 tayari, 10,000 ni ziada. Nikamwambia Mungu nakushukuru, natoa na 2,000 nyingine hii. Ninaongezea hapo. Barikiwe Bwana. Nikaenda nikamchukua mke wangu, tukaanza kwenda sokoni. Mama, nimepata hela. Imekuwaje? Namweleza. Sema ni Mungu kweli. Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Haya. Tukanunua vitu vyetu tukarudi. Sasa saa hiyo wiki karibu nzima hapo tuko sawa. Tuko sawa. Tukaenda, ikafika hatua Mungu akanipa 5,000. Nikaenda hatua nyingine ikafika 10,000. Ikaenda mpaka leo ni askofu, unapangiwa kiwango kingine. Na siachi. Niwe naabudu hapa natoa, niwe Mungu amenipa kibali kwenda kwenye kanisa fulani kuabudu, hiyo agano la dhabihu siwezi kaacha. Kwa sababu simpi hiyo madhabahu huyo mchungaji, nampa Mungu mwenye madhabahu. Ndipo adui anapojaribu kukutafuta, automatically Mungu anamkemea. Ufalme wote unaotegwa kwa njia unakemewa. Kwa sababu gani? Una agano na Mungu kwa njia ya dhabihu. Watu wengi wanajitutumua wanasema kwa sababu huyu ni muombaji sana, ndio maana hizi roho zinamko. Hapana, mwanadamu ni mwanadamu tu, ni ule utii wake na Mungu. Ndipo Mungu anapopigana vita upande wa adui wa adui zako. Wangapi wamenielewa? Usimwibie Mungu zaka na dhabihu. Na kama bado hajakupangia juu ya agano la dhabihu, kuwa mwaminifu na ile dhabihu unayotoa. Sikilizia moyo wako. Mwambie Mungu, nisiwe mwizi, ongoza moyo wangu. Siku akikutokea kuambia toa hii, usiache, unaendelea kutoa. Hata kama unakwama dakika ya mwisho unakuja kanisani, mwambie Mungu, nahitaji unipe hiyo sadaka ya agano, maana ni agano. Agano ni makubaliano, ukiacha anakuacha. Mvunja mkataba sio Mungu, ni wewe. Kwa lazima mng'ang'anie. Wangapi wameelewa? Na sijawahi kupata hasara. Sijawahi kupata hasara. Maana mwenye kuleta ni nani? Ni Mungu. Ni nafasi yako, roho yako na yeye. Kisha ndipo baada ya muda Akaanza kuniambia nitakufungulia njia ambayo hakuna atakayeweza kuzizuia. Nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo. Akaniletea mpaka akina kitabu cha Yeremia 31 na 32 kinachosema mashamba yatanunuliwa na saini zitawekwa na mashahidi. Mungu akaanza kunipanua. Kwa namna gani? Hajaanza tu kunipanua kwa sababu namwambia nakupenda nakupenda. No, atakupitisha kujua uaminifu wako juu ya sadaka. Watu wengi walianzaga vizuri, baadaye wakaacha. Wanajitetea. Mwanadamu ni wa ajabu sana. Wakaacha, wakafikiri unamkomoa nani? Kuna watu wanakufa leo hii, ukiambiwa dunia nzima watu wamekufa wengi. Wewe unaacha. Unaona kama Mungu tu tamuomba Baba asante. Mungu atakuangalia mara mbili. Sema neema yangu ya kutosha. Kama wale wanaonyeshea mvua wema na wabaya, na wewe kaa kwenye idara hiyo. Wema ukija haya, ubaya ukija. Lakini mipango ya Mungu juu yako inafutwa. Mungu anafuatilia mtu mwaminifu. Ndio maana waaminifu wamekosekanaga, ni wachache ukiwapata. Ndipo utauona utajiri, utaona heshima ya Mungu, utaona utajiri wa huduma, utaona kibali. Unabaki unatoa machozi. Baba, sikustahili. Mungu anakuambia ulistahili kwa sababu nimeupima moyo wako na nikaona wewe ni mwaminifu. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina.